Mungu kile ambacho umekusudia siku hii ya leo tena kwa ajili yetu sote, wao na mimi. Mungu, ninaomba ukanitumie tu kama chombo. Roho Mtakatifu, ninakusihi kama jinsi ulivyokuwa ukimfunulia Yesu Kristo alipokuwa akifundisha neno, kifunulia mawazo yao, na mimi ninakuomba Bwana, maana usiponifunulia sitajua mahitaji yao. Ninakushukuru Mungu, ninakushukuru sana kwa wema wako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, na sote tuseme amen. Amen. Tumpigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Mungu wetu anastahili makofi.
Amina.
Unamuonaje Mungu? Ni rahisi sana nikikwambia hapa, nikinyosha mkono, mimi namuona mwema, mimi namuona Mungu mzuri, mimi namuona Mungu mponyaji, mimi namuona Mungu, mimi namuona Mungu. Haleluya, haleluya. Lakini Mungu mpaka aulize hili swali, ana jambo ambalo anaona pengine hatumuoni kama yeye anavyotaka tumuone.
Amina.
Yesu akawauliza wanafunzi wake. Sio kwamba Yesu alikuwa hajui. Anawauliza wanafunzi wake, anasema hivi, huko mnakozunguka zunguka watu ni wananionaje? Haleluya. Watu hao, mara ninaenda huku nahubiri, naenda huku nahubiri, na kule nahubiri, na huku nahubiri. Sasa hebu nipeni, watu wananionaje? Sikiliza majibu. Nabii yule Yohana Mbatizaji, Eliya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakuna hata mmoja alisema wewe wanakuona kama Mungu au wanakuona mwana wa Mungu. Miaka mitatu yote jamani, nawafundisha, nawaeleza, nimetoka kwa Baba, mnaniambia tena wananiona kama Eliya. Haleluya.
Amina.
Wananiona nabii tu basi. Sasa lile swali very important. Baba kihelehele Petro, wewe ni mwana wa Mungu. Unaona? Wewe ni mwana wa Mungu. Akamwambia Bwana Petro, asante. Lakini hata wewe sio wewe uliyejibu kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Ni Roho Mtakatifu. Maana yake ni nini nyuma ya lile jibu? Hata wewe Petro unaniona kama hao wenzio wanavyoniona. Haleluya. Wewe Petro hauna ufunuo huo wa kuweza wewe kuniona mimi ni mwana Petro nafikiri alifadhaika.
wa Mungu.
Haikuchukua round, wewe si mmoja wa nani? Mimi na yule. Binti anamwambia, mbona hata kuongea kwako tu, mbona unaongea kama yeye? Halo, usiniletee balaa, mimi yule simjui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama alikuwa anajua kweli, alilijibu lile swali kwamba wewe ni mwana wa Mungu, kwa nini akatae kufananishwa naye? Kwa nini akatae kuwa mmoja wao? Ni kwa sababu hata yeye bado halikuwa yeye kama yeye Petro, bado halijamuingia kumuona Yesu Kristo ni Mungu. Haleluya. Pengine wanafunzi hata walikuwa wakiulizwa, hivi yule jamaa mnao, si mwana wa Yusufu pale, umjui yule seremala mahali pale, ndo mwanawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu ana jinsi yake ambavyo anataka tumuone. Tutaingia hilo somo, ile swali la tatu. Lakini leo ninadili na lile kwamba wewe unamuonaje Mungu? Wewe tu kama wewe. Sasa hivi hapa najua unaanza kujiuliza, hivi nisemeje Mungu ni mwema? Kama mbona jibu lipo, mwana wa Mungu. Kama kweli Petro alivyosema Yesu ni mwana wa Mungu, na wewe unasema kweli kabisa Yesu ni mwana wa Mungu, maisha yako yanaonyesha Kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kweli? Haleluya. Nimesema toka jana, kipindi hiki ni muhimu sana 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 kuyajibu maswali haya katika ufunuo, ili utembee katika ufunuo, ili uweze kuishi maisha ya ushindi. Jana tulisema ya kwamba Mungu anavyotuona sisi ni watakatifu. Serious, sisi ni watakatifu. Kama tunaenda tukawa sio watakatifu, sio swala la Mungu. Mungu yeye anasema mimi nimekuumba wewe mtakatifu. Sasa kama unajiona wewe sio mtakatifu, sasa nenda mahali ambapo utarejeshewa utakatifu wako. Nenda kwa Yesu Kristo, nenda katubu, ili uendelee kumaintain kwamba wewe ni mtakatifu. Ndio status mimi nilionayo, ndio status ulionayo na wewe. Haleluya, haleluya. Ni kujipa ujasiri, mimi ni mtakatifu. Hapa nilipokosea hapa sasa, narudi kwenye origin yangu. Haleluya, ninatubu. Ukishakuwa na mentality hiyo, ukishakuwa na mfumo huo wa kufikiri, wokovu ni rahisi kweli kweli. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu akikuuliza hivi unasema kweli, huna haja ya kusema hakika mimi nakuambia kuna nani kabisa. Huna haja, utasema tu ni kweli, na ile neno litakuwa na nguvu kwa sababu linatoka kwenye kinywa cha mtakatifu. Haleluya. Lakini ukishaanza kuwa na mawasiwasi wasiwasi, Bwana asifiwe. Hebu tufungue Biblia zetu katika kile kitabu cha Hesabu. Katika kile kitabu cha Hesabu tuone jinsi ambavyo watu tunamuona Mungu kwa jinsi mbalimbali katika maisha yetu. Na tena sasa hivi naweza kumuona Mungu ni mkuu, lakini dakika 5 zijazo nikamuona Nikupe mfano wa mtu mwingine. Yeye huyo anamuintroduce Yesu kwa watu. Herode alipomweka ndani, mama, wanafunzi wame, jamani mkaniulizie hivi yeye ndiye? Haleluya. Mkaniulizie chonde, mimi nakatwa kichwa si muda mrefu. Mkaniulizie hivi kweli huyo ndiye yeye kweli? Maana kama yeye angekuja nitoe humu. Maana kama yeye ni mwana wa Mungu jamani, mimi Yesu akasema, Yesu ndio anakuambia Mungu mbabe. Mwambieni viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Sasa kamaliza mwenyewe kama mimi ndiye au si. Lakini kukatwa kichwa atakatwa kichwa.
Naam.
Huyo ndo Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikifika kwenye eneo la Yohana Mbatizaji saa zingine wanacheka sana. Bwana. Na huwezi ukasema vile kama huna ufunuo wa ndani. Aliyemuona vile mpaka kwenye mateso, Stefano.
Hey.
Anapiga. Kuna watu bwana. Piga mawe, piga mawe, piga mawe, piga. Ananyanyua uso. Maandiko siku zote anasema tukamwona Yesu ameketi mkono wa kuume wa Baba. Lakini Stefano akamwona amesimama.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ubiriki mambo magumu kidogo. Unaweza kwenda binti ukafika kule baba akawa hajiwezi. Hajiwezi kwa sababu Mungu anakuepusha. Na atatoka hapo aseme huyu mtoto huyu mchawi nini? Mbona mimi siku zote najitahidi huku sasa imekuwaje pale? Haleluya. Mungu anaepusha, wewe ni mali yake. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Twende kusoma Ile kitabu nimesema Hesabu sura ya 13 na mstari ule tuanze wa 17, 18, afu tutasoma maeneo na mengine pia.
Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani, akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi. Amina.
Soma mstari wa 26 na kuendelea.
Amina. Mstari wa 26 maandiko yanasema, wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi, wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari.
Haleluya. Tuna makundi mawili. Mungu alipomwambia Musa awatume hawa kwenda katika ile nchi ambayo Mungu amewaahidi, imejaa asali, imejaa sijui nini, ni nchi yenye mambo mazuri. Alikuwa Mungu hasemi uongo. Haleluya. Kwa sababu ndani ya Mungu hakuna uongo. Yeye ni kweli tu wakati wote. Hawezi. Hata wakati Mungu alipotaka kuwadanganya wale wa manabii wadanganywe ili watabiri uongo washughulikie, aliuliza, jamani, mtume nani akaseme uongo? Nishakutana nao mahali. Ni mtume nani akaseme uongo? Waongo akanyosha mkono, mimi hapa. Haleluya. Haoni hata aibu. Mimi hapa nitume. Akamuuliza, unaweza kudanganya kweli? Naweza. Anajiqualifaisha mwenyewe. Naweza. Fika kule utasemaje? Tasema hivi na hivi na hivi na hivi. Haleluya. Kusudi Mungu amshughulikia Ahabu na hao watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kweli iko ndani yake, uongo haupo. Kwa hiyo Mungu alipowaambia kwamba nendeni mkapeleleze, ilikuwa sio kwa ajili yake yeye Mungu, ilikuwa kwa ajili yao wao, awapime, awatweze, awaone wanamwamini, wanamuonaje? Haleluya. Na wao waliporudi, yale maneno walioyasema hayakuwa uongo vile vile, ni kweli kabisa, kweli kabisa. Kuna Wamaleki, kuna wanani warefu, wakoje sijui, lakini lile swala kwamba walituona kama panzi na sisi ni kama panzi, hayo ya kwao. Ndio somo la jana. Wewe unajionaje? Hawa wakajiona wao ni panzi, wale wana uwezo, lakini ni watu hawa hawa ambao Mungu ametoka kuwaonyesha mambo makubwa. Hata mwaka hujapita, nafikiri hata miezi haijapita, walimuona Mungu kule Misri, jinsi ambavyo aliwatetea, mapigo yale 10 aliyopiga kwa ajili ajitambulishe, watu waelewe yeye ni nani, wana Mungu wa aina gani. Mungu akajitutumua, akajionyesha, akajionyesha, akajionyesha kwamba mkitoka hapa mtoke na confidence ya kwamba huko mnakokwenda mimi ndiye Mungu. Haleluya. Lakini kati yao akama akina Kora yaliingilia huku yakatokea huku.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wamefika mahali Mungu anatoa mtihani, nendeni. Wanafika kule wanaona mambo mazuri Mungu aliyoyasema yapo, lakini wanasahau ule uweza wa Mungu, mpaka hadi usiku kucha wanalia kwamba sasa imekuwaje jamani, tunakwenda kufa sisi jamani. Sasa usiku kucha wanaume na wanawake wanalia, Mungu uko mbele anasema kwa vile mmenidharau. Hey, mumefanyaje? Mmenidharau. Unajua wewe jinsi unavyomwangalia Mungu, jinsi unavyomwelewa Mungu, aidha unamuinua au unamdharaulisha. Haleluya, haleluya. Aidha unamuinua au unamdharaulisha. Na sisi katika Ukristo kila kitu chetu kinaenda na imani. Kama mumekwenda mumeona mambo mazuri, mumerudi na zabibu mpaka mnabeba kama mzega mzega wa maji huku na huku, jinsi zabibu vikonyo vyake vilivyokuwa vikubwa. Mmeona kweli rotuba, mmeona kweli ni nchi iliyojaa asali na maziwa. Sasa kinachowafanya muone upande mwingine ni uongo, kwamba Mungu ni muongo, anatupeleka kule akatuue. Kwa nini hakuwaacha mfie kule Misri? Haleluya, haleluya. Mungu jioni ya leo anakuuliza, yako mambo mangapi ambayo uliomba na bahati mbaya tukishapata tunasahau nilipata. Haleluya. Juzi kijana mmoja kanisani kwetu, wakati anashuhudia matendo makuu ya Mungu, watu wameshuhudia, na yeye akaja na jicho lake kama kapigwa ngumi hivi, akaja pale, oh, na mimi namshukuru Mungu kidogo. Mimi nikasema sikusikia vizuri, alirudia tena. Kwa kweli na mimi inanibidi nimshukuru Mungu kidogo. Nilikuwa kwenye daladala, wakati nanyanyuka, kumbe mlango si ulikuwaje, nikapiga kwenye jicho. Kwa kweli inabidi nimshukuru Mungu kidogo, jicho liko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema jamani, kabla ushuhuda wake haujaisha, unamshukuru kidogo. Au angeling'ofoa hilo jicho ndio ungemshukuru zaidi. Yaani wewe amekuponya, jicho halijatoka, mlango upigize kwenye jicho, unasema namshukuru kidogo. Ah, basi naona nimshukuru Mungu. Sasa yule hakukosea, ndivyo alivyo ndani. Haleluya, haleluya. Maneno tunayoyasema ndivyo tulivyo. Huwezi ukasema alinitukana kwa sababu alikuwa amelewa. Pombe haina matusi. Haiwezekani wewe ukinywa hivi kuna tusi linalokunywa. Ukinywa tena nyingine kuna tusi lingine. Ukinywa tena na nyingine kuna tusi lingine. Ili kusudi sasa ukifika nyumbani yale matusi yote uliyokunywa yanatoka. Haleluya. Pombe haina matusi. Wewe ndio una matusi. Pombe imekusaidia kufunua kifuniko cha matusi. Haleluya. Umetafuta tu mtu akukusaidia, mwenzio akukusaidia, akutie nguvu, ujae nguvu ya kutukana. Sasa ndivyo tulivyo. Tunaposhindwa kumuona Mungu alivyo, tunavyoshindwa. Ndio maana hata mchungaji ikifika Jumapili, mwimbishaji ataimba we, mwisho unamwona mwimbishaji kajaa roho mwenyewe, haleluya. Mwisho mwimbishaji mpaka anapepesuka, watu wako jamani, hamna hata vigelegele, kwa sababu ndani hata yale maneno anayoimbisha yule mwimbishaji hayasikii, hayamgusi, havai ule uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mimi kwa kawaida mtu akiimbisha huwa na mimi chini chini ninaweka maneno yangu.
Hiyo ndio siri. Ukianza kuweka maneno yako huwezi kuyaweka matupu, unaweka yale ambayo Bwana amekutendea. Na hapo hapo unasikia kwamba ni mwabudu, ni msifu. Kanisani kwangu binti yangu ni shahidi. Mimi mkisifu mbambara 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 mbambara, twende tu. Mkimaliza tu, mkikaa naambia tusimame, tuanze toba kwanza. Kila mtu atubu, kila mtu kwa nafasi yake. Maana hiki tulichoimba hata hapa kwenye paa hakijatoka. Tubu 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 tubu. Sasa kusingizia toka shetani, toka shetani. Wewe shetani atatoka tu kama nguvu ya Mungu inashuka. Mwenyewe anaondoka, anaona hapa sasa ni moto, siwezi kukaa. Lakini wewe unaimba ametenda mema huyu Yesu, ametenda mema huyu Yesu, ametenda mema huyu Yesu. Mimi sijui mlango nilikuwa nimefunga, ametenda mema. Nilinyoosha ile pasi kweli, sijaiacha, nitakuta nyumba sijui imeungua. Ametenda mema. Hatumuoni Mungu jinsi alivyo. We kamuulize yule aliyekaa kwenye mlango mzuri alipoponywa, yeye kaja kutafuta hela, na wenzake ni wabaya sana, wanamleta wanamweka mlangoni, afanye nini apate hela. Hapo hao wanaingia kule kwenda kukutana na Mungu. Petro akamwambia achana na hawa, wewe mimi si hela, ingia humo ndani. Aliponyanyuliwa ile miguu, ona alivyorukaruka, Mungu, Mungu, Mungu. Kuna mtu alimwambia ruka? Kwa nini na wewe usijisikie hivyo? Haleluya. Haleluya. Anza kujikemea mwenyewe siku ya Jumapili kwamba Mungu, wewe ni Mungu, mimi sijaja hapa kukutana kwa hasara, nimekuja kukutana kwa faida, na faida ndio hii, kwa ukuu wako na uweza wako. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Muone Mungu katika vile ambavyo anavyotaka umuone, sivyo unavyotaka wewe umuone. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kalebu na Yoshua waliposikia yale maneno ya kukatisha tamaa, wao jinsi wanavyomuelewa Mungu, wakasema nyanyukeni, twende tukapigane. Twende. Twende tukapigane. Wale 10 wanasema hawa vipi? Kwa sababu wao wanavyomuona Mungu, Mungu hawezi. Hawezi. Waamaleki hawa ni warefu sana kuliko Mungu. Waanaki hawa wana nguvu sana kuliko Mungu. Na sisi hapa Mungu ametuumba kuwa panzi. Mimi sijaona Mungu achanganye panzi na mtu. Mtu ni mtu na panzi ni panzi. Haleluya. Mtu ni mtu na panzi ni panzi. Sasa wewe vipi ujione panzi? Mbona panzi hajajiona kuwa mtu? Haleluya. Haleluya. Twende tunyanyuke tukapige. Ni hawa wawili waliomuona Mungu kwa jinsi Mungu anavyotaka aonekane, ndio walioingia Kanaani. Wale wote kwa mkono analiaga mulete, mulete, sio alete ndani. Unaona? Wote wale wakamletelezea jangwani, wote walikufa wote. Kiliingia kizazi tu, usije ukawa mbebeo. Bwana Yesu asifiwe. Mbebeo inabeba mtoto, mtoto anaendelea kukua, mtoto anaiacha mbebeo, mama naye anaiacha mbebeo, kesho mbebeo inapiga deki. Usije ukawa hivyo, nisije nikawa hivyo. Muone Mungu kama anavyotaka kuonekana. Muinue Mungu kama anavyotaka kuinuliwa. Msifie Mungu kama anavyotaka kusifiwa. Lakini haitawezekana, bali Roho Mtakatifu muombe akuwezeshe kumuona Mungu kwa ufunuo.
Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine pia hapa tunamuona naye Daudi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa kwanza sura ile ya 17. Namjua ninayemtumikia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namjua ninayemtumikia. Mimi nilikuwa kwenye siasa wakati fulani. Sasa siku ya mwisho niwashuhudia kanisani wakati nagombea ubunge. Sasa siku ile ya mwisho nilikuwa upinzani kwanza kabla sijaingia chama tawala. Siku ile ya mwisho sasa nakwenda kuhutubia mwaka 2000, mambo yalikuwa magumu kwenye upande wa chama tawala. Yule mwanamke, yule mwanamke. Sasa wamehutubia wenzangu, nilipopanda mimi kwenye meza, si waliweka nini? Meza mimi naiona inafanya hivi. Nikinyanyua mguu tu inaenda hivi. Yaani mpaka nasikia kizunguzungu. Niko jamani, meza jamani, meza inakwenda. Sasa wananiuliza, mbona si tunaiona imetulia? Wanaume wakaja, wengine wakakandamiza huku, wengine wakakandamiza huku, wengine wakakandamiza huku, wengine wakakandamiza huku, lakini pamoja wamekandamiza. Nikinyanyua mguu, jamani, nawaambia ni meza imekuja. He, nimesahau kuhutubia. Nikaanza, namjua ninayemtumikia, Mungu wangu aliye hai, namjua Mungu wangu hataniacha, ninamjua. Wewe umeenda kwenye mkutano wa siasa, umeanza namjua ninayemtumikia, namjua ninayemtumikia, meza haijaacha kufanya, nikaacha moja hivi. Haleluya. Mungu alikuwa anaona mtumishi wangu anataka kumbetua, pamoja pengine amekosea kuingia kwenye siasa, lakini sitakubali wambetue, na mimi nimekazana. Haleluya. Na wale waliokuja badala ya kusikiliza sera wako amen, yeah, pakaja utukufu wa Mungu na mkutano ukawa tishio. Nimeshuka pale na bebwa juu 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 juu. Wewe Bwana, siku zote wewe jitie nguvu mwenyewe unapokutana na jitie nguvu, kwa sababu unayemtumikia ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye mamlaka. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha watu waseme yule dada na kiburi yule. Ndio, nacho na Yesu. Nacho. I pride in Jesus Bwana. Sasa kwa nini nikae nina serikali ya mbinguni hapo ninatembea kama mtu aliyefunga siku 40? Daudi akasema, wewe Goliathi, na kumaliza na upanga huo uliosema unikatie mimi, ndio nitakukata nao wewe. Pyu! Tembea namna hiyo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulitekwa nyara mwaka fulani, tumetoka kwenye harakati hizi za siasa. Hapo panaitwa nini sijui, Suka Mahela, wakati wanatengeneza barabara. Tumefika hivi, kumbe majambazi wameshateka malori, wameteka manini. Sasa gari letu la CCM ndio linaingia, naona mapanga mara mapanga. Niliwaona pochi yangu hii hapa, hii hapa, msituangalie, msijawaona, chukueni pochi yangu. Wakachukua wenyewe, wakatafuta tafuta, wakatafuta. Haya, twendeni, twendeni, haya, tembeni kwa magoti. Mimi nikasema siwezi bwana. Nataka kumwangalia, akasema usiniangalie. Nikasema sikuangalii, lakini mimi kwa magoti sitembei. Huku ndani mnatetemeka. Umeshawahi kutetemeka bila kutaka kutetemeka? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unasikia kote kuko lakini bado mnajitia ujasiri. Nikasikia panga limepigwa pa, nikasema hii inayotoka sio damu kweli, hamna hata damu. Maana.
Nikajua hiyo ni damu inatiririka. Kumbe hata sio damu. Kwanza hajalipiga hivi, amepiga kwa hivi. Damu inatiririka. Tukafika pale, lala chini, lala chini. Tukalala. Mle sasa naanza kujikabidhi pale, kama nakufa leo, Mungu nipokee. Kama kuna kadhambi kalibaki, Mungu naomba rehema. Mungu naomba nisamehe. Nikasikia sauti ya Mungu, acha kuomba hivyo, waombe rehema. Namwombea rehema, mtu amechukua hela zangu, mtu kanifanya hivi alivyonifanya, mwingine kaja kanikanyaga hapa, anasema we mama, leta hela. Nilipoanza kuomba rehema, Mungu acha Mungu aitwe Mungu. Yule aliyeshika bunduki akasema tombo macho. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya. Ndivyo Mungu anataka tujizoeze 2022 na kuendelea, tutembee namna hiyo, tubadilishwe jinsi tunavyofikiri. Haleluya. Bwana asifiwe.
Ukaniinua e Mungu wa mbinguni, nami natoka sasa hadharani, ninatangaza ya kuwa yuko Mungu mweza wa yote, ya kuwa yuko Mungu upande wangu, ya kuwa yuko Mungu kuniinua na kunikatisha panapostahili. Ninalibariki jina lako Bwana.